Usiku wa tuzo za filamu Tanzania zilizofanyika AICC Arusha siku ya Jumamosi ya tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, ambapo tumeona mgeni rasmi alikuwa ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mohamed Mchengerwa. Yeye alipewa tuzo ya heshima na bodi ya filamu Tanzania kama kufahamu mchango wa wizara katika sanaa ya Tanzania.
Tuzo ya heshima kwa ajili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetolewa na msanii mkongwe nchini Mzee Chillo na kupokelewa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa. Yote hii ni kutoa heshima kwa sababu unapozungumzia kiwanda cha filamu pia tumemwona Mheshimiwa Rais naye pia akishiriki katika filamu ya Royal Tour ambayo imeleta mafanikio makubwa sana katika sekta ya utalii. Kwa hiyo ana kila sababu naye ya kuzawadiwa au ya kupewa tuzo kwa kazi nzuri ambayo ameifanya mwaka 2022.
Sasa nikupitishe katika baadhi ya tuzo ambazo zilitolewa usiku huo, na tukianza na tuzo ya kwanza kabisa ya filamu bora ya ucheshi, yani comedy. Hii tuzo ilienda kwa msanii Lucas Muhivile almaarufu kama Joti. Tunafahamu kwamba Joti ni mchekeshaji ambaye ameanza kitambo sana kuchekesha na hata alikuwa kwenye kundi lile la Original Comedy. Sasa furaha ilikuwa kwa mwigizaji bora Chipkizi ambaye alitoa machozi ya furaha kama unavyoona hapo katika hiyo clip.
Kwanza kabisa ningependa kutumia nafasi hii kwa kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye ananipa kipaji hiki. Na pili, namshukuru sana mama yangu kwa sababu yeye ndiye ananipigania. Na mwingine nitakayemshukuru ni Director Felix John kwa sababu yeye aliangalia kipaji changu. Asante.
Lakini pia kulikuwa na tuzo ya mwigizaji bora wa kiume. Hii ilienda kwa Mkwabi maarufu kama Mzee Kikala, wengi tunamfahamu, alicheza katika tamthilia ile ya Kombolela. Sasa yeye ameibuka na tuzo hiyo ya mwigizaji bora wa kiume wa mwaka. Lakini pia kulikuwa na tuzo ya tamthilia bora ya mwaka, yani Best Series Award, ambapo tamthilia ya Kombolela imeibuka kuwa tamthilia bora ya mwaka. Tukitoka katika kipengele hiko, tunaenda kwenye kipengele cha tuzo ya Best Features Film Award. Hii imeenda kwa tamthilia ya Vuta Nikuvute, ambapo director wa series hiyo Amil Shivdi alisema kuwa series hiyo ilihusisha zaidi ya watu 100 kwenye movie hiyo. Sasa tukiachana na hapo, Joyce Mwavile, mkurugenzi wa ITV na Radio 1 Tanzania, ambapo alipata tuzo ya heshima kwa kutambua mchango wake kwenye filamu za Tanzania katika kipindi cha miaka ya 2000. Waliwahi kuonyesha tamthilia mbalimbali ikiwemo Baragum, Garika, Taswira na zinginezo nyingi. Kwa kutambua mchango mkubwa uliotolewa katika mapinduzi ya filamu kwa kuwashirikisha wasanii mbalimbali kutoka nje ya Tanzania ikiwepo Nigeria, na tumeona kwamba Steven Charles Kanumba alitoa baadhi ya movie ikiwemo kama Devil Kingdom, lakini pia Dar to Lagos ambayo iliwashirikisha wasanii wengi wa nje. Sasa bodi ya filamu Tanzania ilitoa tuzo hiyo ya heshima ya muda wote kwa Charles Kanumba kama kutambua umuhimu wake katika filamu.
Ya Kanumba The Great Film Company na familia ya Steven Kanumba, tunatoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na waziri wetu Mchengerwa, lakini kupitia bodi ya filamu kwa maandalizi mazuri ya tuzo hii na kutambua mchango wa ndugu yetu hayati Steven Charles Kanumba. Asante sana.
Lakini pia kulikuwa na tuzo ya chaguo la watazamaji, yani mwigizaji bora wa kike ilienda kwa Tuma almaarufu kama Dola na filamu yao ya Jua Kali, ambaye Dola hakuamini macho yake na akatoa machozi ya furaha na kumshukuru director wake Lamata kwa kumwamini katika filamu hiyo. Lakini pia katika mwendelezo wa tuzo hizo za chaguo la watazamaji, Jacob Steven yeye alipata tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka.
Katika utoaji huo huo wa tuzo, Waziri Mchengerwa ambaye pia ni mgeni rasmi kwenye usiku huo wa tuzo za filamu 2022 ametoa tuzo za heshima kwa wasanii mbalimbali nchini ambao kwa kiasi kikubwa wamepigania ukuaji wa tasnia ya filamu. Miongoni mwao ni pamoja na JB Singo Mtambalike, Mona Lisa, William Mtitu, Ray Kigosi, Wema Sepetu na wengine ambao walijizolea tuzo hizo.
Mwanamuziki Lody Music ameshinda tuzo katika kipengele cha filamu bora muziki kupitia tamthilia ya Moyo iliyokuwa ikiruka ndani ya sinema zetu.
Tukimalizia na tuzo nyingine ambayo ni tuzo ya mwigizaji bora wa kike. Hii tuzo imeenda kwa mdada ambaye anaitwa Tunu Mbegu. Yeye ndo aliibuka kinara kati ya wanawake wote ambao walishindanishwa nao katika usiku wa jana. Kufuatia kazi mzuri za wasanii ambao zimeonyeshwa katika usiku huu, wizara imejipanga kutenga bajeti ya fedha kwa kuwainua wasanii ili kufanya kazi mzuri zaidi ya zile na katika mazingira.
Na usiku huo huo Mchengerwa wakati akitoa hotuba yake alisema kuwa sitaki tena kusikia michakato, sitarudia kusema hilo hadi Jumatano. Nataka kuona wasanii wakikopeshwa pesa kwa ajili ya kurekodi filamu nzuri. Fedha tunazo za kutosha. Agizo hilo lifanyiwe kazi kwa haraka hadi Alhamisi nipate ripoti. Hayo ni maneno ambayo pia aliyesema Waziri Mchengerwa, na hii inatokana na namna ambavyo ameona wasanii hawa wa maigizo kwa kiasi kikubwa wanatumia jitihada zao, nguvu zao kutengeneza kazi zenye viwango, lakini katika mazingira magumu. Kwa hiyo ameona kwamba serikali ina kila sababu ya kusapoti. Mwisho tunaipongeza bodi ya filamu kwa kuibua hizi tuzo, lakini pia serikali namna ambavyo inasapoti wasanii wa maigizo nchini Tanzania, lakini pia vyombo vya habari, bila kusahau Azam TV ambao kwa kiasi kikubwa wameleta mapinduzi makubwa sana tulikotoka na sasa hivi tulipo, tunaona mapinduzi makubwa sana katika tamthilia lakini filamu ambazo zimeendelea kufanywa na waigizaji wa hapa nchini Tanzania. Na katika